Ambao wanatutazama wakati huu na wengine wanatusikiza kwa njia ya radio mbalimbali, wa radio wa shirika, anasema labda bwana, katika vipindi vyote vitatu ambavyo tumevizungumzia hapo, anasema mimi nipo mkoani na ninatamani siku moja kubatizwa kikuhani, inakuwaje? Na mimi ni ratiba zangu zinanibana, ni labda nimekuwa ni mtu wa go and return, naingia kwenye nchi natoka kwenye nchi, tunamsaidiaje mtu huyu?
Kusema ukweli tumekuwa na utaratibu licha ya hivi vipindi vitatu ambavyo nimevizungumzia, tumekuwa na utaratibu sasa hasa wa wale watu wanaofunga ndoa na wale ambao wanakabiliwa na matukio makubwa kama hivyo unavyosema. Wengine wanakuwa hawana muda wa kuwa hapa, ni mataifa ya mbali, lakini wana ngomeni, lakini pia ni wengine ni watu wako mikoani, na wengine pia ni watu ambao wapo hapa lakini muda ule wa kuja kushiriki ubatizo huo bado hawajaupata. Kwa hiyo tumekuwa na vipindi ambavyo vinatulazimu kufatana mazingira ya watu kuja kuwatengenezea tukio la ubatizo binafsi, kwa sababu ubatizo si ile mradi kubatizwa, lakini pia kuna ubatizo sahihi. Unajua, unaweza kuja kubatizwa kwa kumiminiwa maji madogo kichwani, nao kuna watu wanabatiza kwa namna hiyo, maji ya kikombe wanaita au bakuli. Lakini kuna ubatizo pia ambao ni wa kuzamishwa kwenye maji, lakini pia si ubatizo ambao ni sahihi. Na sisi tunabatiza ubatizo ambao ni sahihi, kwa maana ya kufata maelekezo kamili ya Yesu aliyoyatamka ama kufanya kile anachokitaka yeye mwenyewe.